Ama si Uhuru asimame kando, aniwachie hii kitendawili, tumpeleke nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Yes. Na tunamuomba tu kwa heshima, hatutaki kugombana na wewe, hatutaki vita na wewe, wewe tunakuheshimu, tunataka uende nyumbani, utuwachie hii kiwanja. Huyu kitendawili amesumbua watu wengi. Alisumbua Moi, akakuja akasumbua Kibaki, ndio huyu amekoroga serikali yako mpaka unga imetoka 90 imefika 230, bele mbolea imetoka sijui 2000 imefika 7,000. Amekoroga mpaka amekoroga watu yake, kina huko kina Musalia wamemtoroka, kina Weta wamemtoroka, hata huyu Kalonzo. Si Kalonzo amepata tabu sana kwa hii mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiritiri, mimi wacha niwaulize ukweli. Si huyu Kalonzo ameteseka? Yaani Kalonzo amemuunga mkono 10 years kama running mate. Alafu juzi Kalonzo anamwambia sasa mambo ni namna gani? Akaniambia hapana, mimi sikujui. Wewe enda fanya interview. Aha, Kalonzo ameenda interview. Naulizwa majina, jina yako kamili ni nani? Kalonzo Musyoka. Aha. Wapi kitambulisho? Ni madharau. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Yaani mtu amekuunga mkono miaka 10 umesahau jina yake mpaka unakuja kumfanyia interview atilete jina yako ni nani? Sio ni madharau makubwa sana. Maajabu mwisho ati alimwambia Kalonzo alianguka interview. Salala. Ameanguka interview. Unasikia hiyo story? Sasa Kalonzo amehangaika mpaka hata nywele imeisha kwa kichwa. Jameni watu wa Embu, mimi nawaomba watu wa Kiritiri, simkubali munisaidie tupeleke hii mzee nyumbani awache kutesa watu. Mnakubali tumpeleke nyumbani awache kutesa watu, awache kutuangisha, awache kutuhangaisha? Aende nyumbani asiende nyumbani? Mnasema tumpeleke nyumbani? Aende arudi ama aende akiendanga? Mnasema aende akiendanga? Basi mimi nataka niombe kura yenu jameni. Mtatupatia kura zenu?